Adui wa Mayele ni Mayele mwenyewe. Unaweza ukajiuliza kwa sababu ipi? Basi tenga muda wako na uisikie hii. Mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Young Africans ambaye kwa sasa anakipiga katika kikosi cha Pyramids cha nchini Misri, aliyeondoka msimu uliopita akiwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, Fiston Kalala Mayele, wengi wakimuita Predator, mzee wa kutetema. Siku chache zilizopita alishitumu baadhi ya mashabiki na viongozi wa klabu ya Young Africans kwamba wanamtumia majini na kumtolea lugha chafu mara kwa mara. Mayele ambapo ameeleza kuwa yote hayo yanafanyika kwa kuwa kuna chuki. Amefika mbali kwa kusema, chuki ya nini? Mimi sio Mtanzania, mbona nilikosea kucheza timu za Tanzania? Akatuachia na swali. Mdau wa JamiiForums, tulitazame swala hili katika pande kuu tatu za kimpira zaidi. Tuanze na hili. Je, uoga Mayele kuhisi ameferi ndani ya Pyramids? Fiston Mayele anahisi ameferi kwa kukosa kuwa mfalme ndani ya Pyramids kama ilivyokuwa kipindi akicheza Yanga, ambapo hali hiyo imemsababisha kupata pressure na kuhisi atashuka kiwango. Umaarufu wa soka la Tanzania, Mayele alipata umaarufu mkubwa na mashabiki wengi wa soka ndani ya Tanzania, hao ndio wanaomfuatilia zaidi. Kwa hiyo akifanya jambo lolote lile kwa sasa katika karia yake ya mpira wa miguu, hao ndio wanaomfuatilia zaidi. Kwa hiyo akifanya jambo lolote lile kwa sasa katika karia yake ya mpira wa miguu, watoa maoni wengi watakuwa ni Watanzania. Kwa hiyo inafika mahali Mayele anahisi anajengiwa chuki na kutokupendwa na mashabiki wa Young Africans baada ya kuondoka Yanga msimu uliopita. Jambo la tatu sasa, Mayele kukosa uongozi wa kujiongoza mwenyewe. Katika suala la mpira wa miguu kuna mambo makubwa manne ya kuzingatia kwa mchezaji yoyote yule. Mojawapo, mchezaji kuweza kujisimamia mwenyewe kwa kuzingatia kulinda karia yake ya mpira wa miguu ili asishuke kiwango na kuwa bora wakati wote. Tumalize na hapa ambapo wadau wengi wanasema Mayele anapaswa afahamu alichokianzisha si kibaya sana, lakini kwa upande mwingine ni kibaya. Inapaswa atulie na aendelee kupambana huko alipo ili maisha yake ya mpira wa miguu yaendelee na kuwa bora zaidi na zaidi. Hayo ndo anayomgusa Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Young Africans ambaye alikuwa pia top scorer katika mafanikio makubwa aliyopata ndani ya Young Africans, ikiwemo hilo kuwa mfungaji bora wa ligi kuu na kuwa mfungaji bora pia wa michuano mikubwa kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika.